Aina hii ya muziki wa Injili ambao tuko nao ni aina fulani hivi kama kizazi kipya kidogo, inagusa kama Bongo Flava, sio? Yaani ladha yake fulani ukisikiliza hivi kama ambavyo brother umepita madam hapa, kuna namna miondoko yake inakwenda hivyo.
Yes.
Lakini muziki huu maadili yana nafasi gani pamoja na kuimba haya ambayo mnayaimba? Tuanze brother pale.
Kwani sio ladies first? Kwani sio ladies first?
Ah, ladies first.
Eh.
Anza huyu kila dakika naanza mimi.
Ah, mimi naanza sana, sio?
Anza, anza tu.
Nakupa kipaumbele
Eh,
Nimekupa mimi kipaumbele.
Ah,
okay fine, sawa.
Nimekupa.
sawa, karibu. Kwa nini maadili eh?
Kwamba
Muda mwingine tunaona hata katika zile videos kidogo yani kweli muziki mzuri uvaaji na vitu kama hivyo,
yeah, uvaaji hivi,
na uchezaji wake pia.
uchezaji wake pia.
maadili vile uchezaji.
Mimi kwa maoni yangu, si ndio?
Maoni yako wewe.
Maoni yangu mimi nisinukuliwe vibaya, ni kwamba unajua mimi nachoamini kwamba shetani hana mziki ila ana maneno.
Ndio.
Ndio maana naweza kupa mfano kwamba unaweza ukachukua beat ambayo anaimbia let's say hata Ben Pol, sio?
Kisa maneno maneno.
Ukamchukua Goodluck Gozbert akaweka maneno ya Mungu pale na nyimbo ikawa very fantastic, si ndio?
Okay.
Sasa japo siku hizi tumeswitch sana, ila kitu kibaya ni kiko machoni kwa mtu au masikioni kwa mtu, kwamba ukiangalia unajua kila mtu ana maadili yake. Let's say kuna mwingine ambaye akiangalia hususan kwa watu wazima kidogo kuanzia 40 na ngapi huko.
Okay. Kama sisi ndio watu wazima wenyewe nikiwemo mimi hapa.
Wewe mtu mzima.
Ndio.
Ene sawa. Sasa unaweza kuona kwamba ukaona mtu amevaa labda jeans, let's say amevaa t-shirt labda, si ndio?
Mambo yangu mimi hapa ni ya kikongwe tu.
Au ukasema kwa jinsi ya uvaaji wake tu, hapana.
Hapana.
Tushazoea kumuona kama kina Boni Mwaitege, masuruali mabwanga sana, makoti marefu mno, alikuja yes ya.
Yeah, bwanga kidogo hivi. Alikuja hapa nilikuwa naye.
Kwa hiyo wanaamini katika uvaaji ule basi ndio injili inaweza kaingia moja kwa moja.
Okay.
Lakini wanasahau kwamba shetani yeye hana nyimbo, ana maneno.
Ana maneno.
Naweza nikavaa vile suti kubwa raba, suti kubwa mabwanga, lakini bado nitakachokisema kikawa ni kibovu.
Kibaya.
Kwa hiyo cha msingi dili na maneno yangu nayo yaimba.
So kile unachokifanya.
Kile ujue sasa hivi ni kwamba unaweza kusema tuna maadili kwa sababu labda tuko sana kwenye fashion ya sasa hizi.
Okay.
Mimi kama kijana, si ndio?
Yeah.
Nikivaa mabwanga, makoti makubwa, hata audience yangu inayonisikiliza ni ngumu sana kunipata.
Unaona?
Yaani ngumu sana kunielewa.
Okay.
Let's say ujue sisi tunafanya huduma, tunaenda vioni, tunaenda kwa vijana, hususan kwa vijana.
Ndio, ndio.
Kijana ili akuelewe, uendane naye. Usizidi mipaka ukavaa milegezo, sijui nini, lakini uendane naye ili akuelewe.
Yeah. Kwa hiyo wewe jibu lako wewe unasema tu shetani hana muziki, hana maneno.
Hana mziki, ana maneno. Japo sasa siku hizi tumeswitch sana, sababu siku hizi mpaka nasikia kuna zile nyimbo za midundiko fulani inaitwaje?
Kwa hiyo Ndio.
Hiyo hiyo.
Tan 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 tan.
Ya za Uswahili zile mtu alika sasa pale sasa uchezaji wake unakuwa ni mbaya.
Tung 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 tung. Singeli zile. Okay.
Sababu huwezi kupiga nyimbo kama ile kanisani afu kacheza kama no.
Kwa hiyo umekubali kuna kweli kuna wakati maadili yanapotoka huko kwenye Injili.
Kuna muda fulani tuna switch sana.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba ukimwona mtu amevaa jeans, amevaa raba, amevaa raba tu kama kijana ukamhukumu kwamba huyu siwezi kumsikiza.
Sawa. Tuende kwa madam. Madam, moja ya jambo ambalo watu wanaliamini. Unajua au muziki ule wa awali.
Luko, kabla hujaenda kwa mada, nataka nimuulize
Brother,
Yes.
moja kwa moja kwamba mziki wa sasa anaaminika kwamba nyie mnafanya biashara kwa ajili ya kipato, labda kwako hii ipoje?
Muulize.
Kwa upande wangu mimi sasa sifanyi kama business. Japo wajua watu washindwa kuelewa.
Ndio.
Kuna ile kufanya huduma na business. Mimi nakuja kwako kwenye kanisa lako, si ndio?
Ndio.
Umenialika kama wa junior, nakuja kutoa huduma. Nakuja kwako, natumia nauli yangu, nafanya kila kitu changu, natoa huduma, watu wanabarikiwa, wenye kuokoka wanaokoka, wenye kubarikiwa wanabarikiwa kwa namna ambavyo wao watajua. Natoka pale narudi nyumbani kwa mguu, au tunakutana kwenye stand ya daladala pale na mimi na dandia nini.
Sina hata mia. Tunagombania eti. Hapo sio.
Wewe kama muumini wa ile kanisa utajisikiaje?
Vibaya.
Kwa hiyo ndo maana yake kwamba sio kwamba ni business, ila ana mimba tena nakutania kwenye mwendo kasi vipi?
Jamaa kaimba. Tunasema tena vipi tena?
Kwa lazima tuangalie pia hiyo status, si ndio?
Yes, uweke status yako.
Lakini isiwe ki business sana, lakini tuangalie katika mlengo huo.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi na maswali mengi sana kuhusu waimbaji wa Injili hapa. Sema kwanza nimetaka kwanza mada tuimalize tu, alafu
Mada
Yeah, okay.
tutarudi kule nani ya pili. Madam, yani kwamba ukiziba masikio hivi, sio? Alafu ukawa unaangalia muziki wa Injili wa wakati huo. Unajua ile Injili. Yaani unajua ile gospel ile. Yaani kwamba mtu feelings ile, yani wanavyocheza, mavazi yao utakuta mara kuna weupe weupe, si unaelewa? Lakini siku hizi ukisema hata usinani tu.
sisikilize, ukitazama tu.
Yani unaona kabisa maadili. Vipi kwa upande wako unalitazama kwa namna gani? Karibu.
Kwa upande wangu mimi kwenye maisha kuna kila jambo linakuwa lina wakati wake.
Ala, kumbe.
Kuna wakati ambao waimbaji wakina Boni, kina nani Waliimba na walikuwa na ile staili yao.
Ndio. Sema na dadangu aliyepita, dadangu Bukuku yupo kwenye
Na dadangu, na dadangu, yes, dadangu Bukuku pia. Naye mwenyewe alikuwa kwenye ile staili. Lakini sasa hivi ukimwona naye amebadilika, yupo huku katikati.
Okay.
Kwa sababu mziki wetu huu ili tupenye sehemu mbalimbali, lazima vijana tuwakute, wazee tuwakute, watu wakati tuwakute. Na ndio maana nyimbo yoyote ambayo utatunga mwimbaji sasa hivi, kuna zamani kama hii nyimbo ambayo nimeimba hapa, ule uzuri wako, hiyo nyimbo ambayo mara ya kwanza wakati ninaiimba nilikuwa kanisani, lakini nilivuta watu wengi, nilivuta watu wazima, vijana na watu wakati.
Okay. Okay.
Nilitamani staili yangu ninayoimba nisiwe mtu ambaye tu niko upande mmoja, niwe pande zote.
Sasa.
Mtu mzima akikaa atasikia, kijana atasikia na yoyote atasikia, lakini ni melody na ujumbe ambao hupo.
Kwa hiyo maadili yana nafasi gani sasa?
Maadili kwa ya mziki yana nafasi bado. Kwangu mimi naona yana nafasi kubwa. Bado tunafanya kimaadili kwa sababu kupitia sisi kuna watu wengine walikuwa maadili yapo, yani namaanisha.
Okay. Bado mnafanya kimaadili. Hata kama tunavyoviona siku hizi.
Maadili yapo kwa sababu mimi kwa sababu ninaongea hivi kwa kuna watu wengine ndio mnaona, lakini mimi kwangu mimi ninaona kuna maadili kwa sababu kupitia mimi nilivyoimba na nilivovaa, kuna watu wengine wako huko wanacheza disco.
Lakini sisi tunaona, kumbuka sisi ndio watazamaji wenyewe. Ala. Okay. Ndio. Ndio. Aha.
Sio kwamba sisi tumetoka sana, ni staili tunaenda kwa wakati, kwamba mavazi wakina
Kidogo tu.
Tafuta ladha.
Bahati walikuwa wanavaa makubwa makubwa,
Makubwa makubwa.
Makoti hayo.
makoti yale ya hivi. Lakini sasa sisi ili kuwapata wote lazima uvae nguo ambayo haitakuwa ito limit.
Modo.
Kuna mtu mwingine anapitia changamoto, lakini sasa lile kanisa uvaaji wao, nikienda pale mchungaji hatoniombea, anateswa, anakutana na magonjwa huko, lakini the way utakavyovaa wewe.
Okay.
Na ndio maana kanisani kuna aina tano. Kuna vijana wale wakati unakuta amevaa tu, kuna mwingine baba amevaa suti lakini suti ile ambayo iko ndio, lakini kuna mwingine amevaa tu nguo vizuri ili kuvuta watu wengine waje waombewe.
Ndio ndio. Waje.
Kwa hiyo kuna watu wengine kupitia mimi, kuna watu wameokoka.
Wanaokoka. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba wewe inawezekana kwa umefanya video yako uko na nguo fupi.
Yes.
Sio maana yake.
Nguo fupi ni nguo ya aina gani?
Ngoja. Yaani mi ni mfano. Maana zamani sisi wazee wa zamani tunatumia neno hilo. Nguo ambayo haijavuka magoti labda au imeishia kwenye goti lenyewe. Sasa hiyo ndio itanivuta mimi nije kanisani, sio?
Hapana, maadili ukiona kwenye muziki wa gospel ninachozungumzia sitetei, ila naongea ukweli.
Unazungumzia?
Nazungumzia hivi, watu wengi ambao wameimba gospel sio watu ambao wamevaa nguo fupi.
Ndio.
Nguo fupi ni ile ambayo unaonesha maungio yako.
Labda mimi nimuulize brother, samahani.
Nguo fupi, watu wengi wamevaa nguo za
Nikuulize swali.
Mwache maliza utaniuliza.
kujisitiri. Watu wengi wamevaa nguo za
Ah, okay.
Nguo za kujisitiri.
kujisitiri. Na nili wamevaa nguo za kujisitiri zimevuka magoti.
Acha bwana.
Wamevaa nguo za kujisitiri ambazo mtu yoyote atasikia. Na ndio maana hata vijana sasa hivi ambao wako baa, wako wapi, wanakuja kanisani.
Acha bwana. Acha bwana.
Sasa ile nyimbo ile yule mtumishi aliimba nyimbo fulani hivi imenivutia, ngoja niende.
Imenivutia.
Na kupitia hapa, na ndio maana hata malasi wanaokoka.
Acha bwana. Acha.
Watu wengine walikuwa wavuta bangi.
Mama, mbona kama umepaniki? Mbona umepaniki? Taratibu.
Naeleza vizuri.
Taratibu, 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 taratibu,
Kuna wavuta bangi akienda pale kanisani anaomba, anafundishwa sala ya toba.
Anaacha.
Lakini huwezi ukamforce hapo hapo kwamba tubu au fanya hivi.
Sawa. Sawa. Okay.
Hapana, anatakiwa aende taratibu.
Okay, sawa.
Na ndio maana sisi kupitia sisi kuna watu wengine wana
Kuna kwenye
Mimi nilivyo.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KISSFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KISSFM Tanzania. KISSFM Tanzania.